Asifiwe. Kwa hivyo wana wa Bwana, tuendeleeni na kufurahia na kukatalia hapo kwake, because anatujali na ana mema yeye ametuwekea sisi sote. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Mimi nitaingia straight to the message of the Lord. Bwana asifiwe, because thus says the Lord. Bwana asifiwe. Na kile ambacho anasema ndio tutasikia siku ya leo. Wacheni tuwe tukisikia vile anataka, wacheni tuwe tukisikiliza sauti yake, because surely wale yeye unenesha, wale yeye ukemea ni wale ambaye amependa. Bwana asifiwe. Usije ukasikia uko very happy na comfortable wakati ambapo usikii kutoka kwa Bwana, wakati ambapo Bwana hakukanyi, wakati Bwana hakurudishi katika njia zake, jiulize swali. Bwana asifiwe. So mimi nitaenda tu straight kwa message yake. Thus says the Lord. Bwana asifiwe. Tusikie vile anataka nasi na tusikie vile ananena na wewe na mimi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe ni wewe ananenesha, nami pia nimesimama hapa. I know he's also speaking to me. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutaingia straight katika neno katika Hosea 6. Hosea 6. Hallelujah. Hosea 6. Let's start from the first. Number 1. Hosea 6. Yehova anaongea nasi. For he's saying, come and let us return to the Lord, for he has torn so that he may heal us. He has stricken so that he may bind us. Bwana asifiwe. Hallelujah. If you are there, can we read?
Ũkani tũcokerere Jehova, amu nĩatihanganĩtie na nĩarĩcoka gũtũhonia. Ningĩ nĩahũranganĩte na nĩarĩcoka gũtuoha nguraro. Namo matukũ merĩ mathira-rĩ, nĩagatũriũkia. Mũthenya wa ĩtatũ agagĩtũũkĩria na tũgatũũra muoyo mbere yake. Kĩrekei tũmenye Jehova na tũrũmanĩrie o kũmenyana nake. We-rĩ, kuumagara gwake nĩ gwa kwĩhokwo, o ta ũrĩa gũũka kwa rũcinĩ kũrĩ gwa kwĩhokeka. Na nĩagoka harĩ ithuĩ ta mbura, o ta mbura ya gũkũria irio ĩrĩa ĩkagĩra thĩ maĩ. Wũi, we Efiraimu.
Amen. Tufikishe hapo kwanza. Tusomee ndugu kwa Kiswahili.
Njooni tumrudie Bwana.
Njooni tumrudie Bwana. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo namfurahia kwa sababu nimeona hata tumeanza asubuhi kwa kumrudia. Bwana asifiwe. Tumeanza asubuhi kwa maombi ya kurudi kwake. The other time aliongea nasi kupitia Yeremia 8. Bwana asifiwe. Leo anaongea nasi kupitia Hosea. Nilikuwa naangalia Hosea, nilikuwa namtazama pale katika, ukiangalia Hosea chapter 1. Sisemi ufungue pale, lakini Bwana akianza kuongea na Hosea alimwambia nenda, nenda umchukue mwanamke kahaba malaya azae naye, yeye akiwa mnabii wake, as a sign, kama fundisho kwa wana wa Israeli. Na wakazaa watoto, na akazaa watoto, na kila mtoto alipozaliwa alimpa jina. Utaenda utasoma Hosea 1. Bwana asifiwe. Akina Gomer na hao majina alikuwa akipatia kulingana na vile alikuwa anatabiri na kuwaonesha wana wa Israeli, fanya hivi ili iwe a sign, ili waonyeshwe, ili waambiwe this is who you are, hivi ndivyo mnavyofanya. Bwana asifiwe. Haleluya. So Bwana alikuwa anaendelea na kuonya, akawaonya kupitia Yeremia, anaendelea na kuwaonya kupitia Hosea. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana huwa haonyi, huwa harudishi kwake yule Hapendi. Bwana asifiwe. Huwa haongeleshi tu, because wale ambaye anapenda hafurahishwi na wao wakienda wakipotea ama mambo yao ikiharibika. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo usije ukafurahia sana saa yote kuambiwa to bless you, bless you na hakuonyi. Haleluya. So hebu wana wa Bwana tuelewe, Jehova ananena nasi. Ujiulize, kwa nini ananionya? Kwa nini ananirudisha? Kwani nimetenda nini? Wewe wajijua, mimi najijua. Haleluya. Wewe wajielewa, mimi najielewa. Na every time wana wake wakienenda ni kana kwamba wanaonekana wanatoka katika zile njia, yeye alikuwa anawaonya. He knows us, anatuelewa na anatufahamu, anakujua in detail na anakupenda. Bwana asifiwe. So tuwachache kuchukua hii njia ya Mungu kama kitu rahisi sana ama jambo tu la mzaha. Bwana asifiwe. Haleluya. Because hawezi kuwa ananena nasi namna hii kama haoni jambo ndani yetu, kama haoni udhaifu fulani ndani ya kila mmoja wetu. Bwana asifiwe. Wajijua, ninajijua. Na kwa hivyo hapa neno inasema nini? Ati njooni, come let us return to the Lord, for he has torn so that he may heal us. Yeye ameumiza na ameumiza ili aje afunge vidonda, atengeneze, aponye. But lazima turudi ili aponye. Bwana asifiwe. Lazima tukubali kukaa pale kwake aponye. Waweza kuwa wajiuliza, mbona mimi, mbona haya, mbona mimi napitia haya? But no, yeye huachilia, unakuwa injured, unaona magumu, kunaharibika, lakini anakuambia come, ukija kwangu mimi nitaponya. Haleluya. Hapa wanaambiana come, let us return to the Lord. Yeye mwenyewe ndio amekuwa wakufanya nini? He has injured. Neno inasema nini? Ya kwamba maana amerarua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Hapo unaona ni pazito, hapo unaona ni pabaya, hapo unaona kumekwisha, hapo unaona ni kama uko helpless and hopeless. There is something. Tujichunguzeni sisi wenyewe. Bwana asifiwe. Jichunguze moyo wako, jichunguze mienendo yako, jichunguze maisha yako. There is something that you're doing ambaye haifurahishi Bwana. Bwana asifiwe. Na ndio anasema njooni tumrudieni jameni. Haleluya. Tumrudie, wewe mrudie, mimi nimrudie, pangu nijitafute, niangalie ni wapi, where am I? Unajua mara nyingi hata unaweza kuwa unajilinganisha na huyo mwingine, unaona kama huyo anatendaga lakini mimi niko sawa. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo wewe unaweza ona ni kama ni sawa, but katika macho ya Bwana sio sawa. Bwana asifiwe. Kuna maneno mingi hata kuongea, naweza sema huyo ni msharati na mimi ni mdhingu sana, na mimi hapa mdhingu yangu, na mimi msengenyo na mambo mabaya inatoka kwa mdomo. Bwana asifiwe. Unaweza angalia mwingine useme huyo ni mwizi, na wewe pande hii bado uko na maneno yako mabaya yako, chuki yako. Bwana asifiwe. Haleluya. So ni ujichunguze wewe pako nami pangu. Ndio wakati ambapo unakuwa na jeraha ya mambo yako, jeraha ya maisha yako, jeraha ya vitu vyako, ujue ya kwamba ni jambo ambalo limefanyika ambalo halifurahishi Bwana. Haleluya. Na ujue usipomfurahisha yeye ukuondokea, na akikuondokea yale yote alikuwa ametengeneza yanaenda yakiharibika, na yataharibika bado, mambo bado. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ni kumrudia haraka iwezekanavyo. Anasema nini? Come, let us return to the Lord. Yeye ataponya, yeye ambaye alikuwa amefanya nini? Amerarua. Yeye ambaye amepiga atatufunga jeraha zetu, atafunga, ataponya. Niekuoha ironda icio, Mwathani agocwo, niekuhonia kũu kũrwaru. Bwana asifiwe. Wacha kulia boma yangu, wacha kulia kwangu, wacha kulia mimi.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sababu neno inaendelea na kutuambia nini? Ati after 2 days he will revive. He will revive us or quicken us or give us life. After 2 days. Yeye imagine just 2 days. Hallelujah. Imagine siku mbili tu. Tumrudie dakika hii. In 2 days uanze kuona mambo imefufuka. Hallelujah. Hakai, because ukimrudia unamrudia kutoka kwa moyo wako ndani. Unajua huwezi mdanganya Bwana. Ndio lip service. Hallelujah. Unajua kuna wengine tunapeananga lip service na ukijipima unajiona wewe ni perfect, Mr. Good Guy. Lakini akitazama moyo wako kuna kiubaya umerukana huko. No kile kiuru mundu atheruka kiuru na kuthiini. No, unaangalia wale wengine unasema hao ndio wanafanya madhambi. Wao wengine sijui wako wapi. Na wewe bado kina kiubaya, kiwivu, kiubaya mwingi unakuanga ndani. For example. Amen. Huyo mwingine neema dhambi zake na uko wazi. So you all know yourself. Hakuna mtu ajijui ndani yake. Na ukitaka unaweza angusha hicho kikitu mara moja chini na useme Baba, mimi nimeshindwa, nisaidie niondokee hilo jambo. Na atakusikia na atatenda. Na ndio nakwambia huwezi mdanganya Mungu, you cannot give him lip service. Ũrĩa ũngĩhenia mũndũ nĩngwendete na nakũu thĩinĩ marauria na arĩ kwehera haha. Ĩtiguo twĩkaga. High five, but you don't like that person. But Mungu huwezi mhigh five mdanganye. Hata before ufungue kinywa chako yeye usema anajua kile unataka, si ndio? Ona ũtarĩ ũranjĩtia nĩ njũĩ kĩrĩa ũrenda. Akasema sisi sio kama wanyama ama ndege wa kondeni kule. Bwana asifiwe. Yeye ni zaidi ya mababa. Yeye ana upendo. But anasema tumrudie. For in 2 days he will revive us. In the third day, 2 days he will revive us, quicken us, give us life. On the third day he will raise us up that we may live before him. Hallelujah. Haponyi, hainui, hafufui ili uringie mwingine. Hallelujah. Hainui, hafufui ili wewe uinuliwe. Anakuja, anakuponya, anakufufua. Sasa huo ukiishi kwa presence yake, mutwaranage nake. Amen. Hata ukisema woi, haraka anasikia na anashuka. Bwana asifiwe. Najua anasema nini? Kwa Kiswahili anasema nini? Baada ya siku 2 atatufufua. Siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. We shall live in his sight. Hallelujah. Hujaona kitu tamu kama kuishi mbele zake. Kuishi in his sight, mbele yake. Waliokosea walikuwa wakiambiwa waende na wanafukuzwa mbele yake. Na kwa hivyo anasema siku ya tatu kuna kurudi na kutembeanga mbele yake. Kwa hiyo mahali popote unaenda, hata kabla uoni huko mbele yake, anaona, anaenda akiondoa adui, anaenda akiondoa mabaya, anaenda akiondoa kile kinafanywa. Wewe hujui, but because wewe uko unatembea ukiwa chini yake, unatembea ukiwa mbele yake, hakuna jambo utakuwa ukipata na huko mbele. Hakuna mabaya itakuwa ikija pale. Already uko katika presence ya Bwana 24/7. Bwana asifiwe. Hallelujah. But tumrudieni Bwana. Hivyo ndio ananena nasi siku ya leo. Bwana asifiwe. Tusimrudie kwa mzaha. Wacha kujipima na huyo mwingine. No, don't. Wewe ni mtoto wako, wewe ni mume ama mke wako, wacha kujipima na huyo mwingine. Ni wewe anataka. Mwambie mwenzako ni wewe. Mwangalie uso vizuri, mwambie ni wewe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Because sisi tunajua kuangalia mwingine na unajua huyo vile anafanya, but you ever look at yourself? Do you? Nimeokoka, yes. But umeokoka unakaa vipi mbele ya Bwana? Na anataka tuwe tukitembea katika presence yake 24/7. Bwana asifiwe. Hallelujah. Because amesema baada ya siku 2 atatufufua.
Siku ya tatu atatuinua nasi tutaishi mbele zake. Ni ũhoro mwega atĩa ma tũgĩtũra twĩ mbere yake. Na Gĩkũyũ kwerwo atĩa namba 2?
Namo matukũ merĩ mathira-rĩ,
Merĩ ma merĩ tu.
nĩagatũriũkia.
Haleluya.
Mũthenya wa ĩtatũ agagĩtũũkĩria, na tũgatũũra muoyo mbere yake.
Wa gatatũ ĩke atĩa? Na tũtũre muoyo mbere yake. Mbele yake. Si mbele ya mtu, si mbele. We imagine wale walikuwa wanaishi chini yake, wakitembea na yeye. Hati wakikosa kitu ananyeshesha mikate. Maji ikikosa anaanza kutoa kwa mawe ni maji. Hallelujah. Do you know what it means walking with God? Nĩ ũrĩ waikara ũguo ũgeciria gũtwarana na Ngai kana gũtwarana wĩ rungu rwa maitho ma Ngai nĩ kuga atĩa? Wĩ Ngai-inĩ 24/7. Rũcinĩ, hwaĩ-inĩ, jioni, usiku, saa yote uko mbele ya Mungu Baba. Ndiyo utaweza onekana mjinga kwa watu wa dunia. Oh my God. Lakini tu kutembea chini yake wewe ni moto kwao. Haleluya. Na ufika mahali ndio wanakiri na wanasema haya, wewe tukuelewangi. Tumekujaribu na umetushinda. Lakini lazima tumrudie. Tuacheni mzaha wana wa Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Anaendelea na kusema nini? Namba 3. Then we shall know. Yes. Let us know, recognize, be acquainted with, and understand, know the Lord. Na nasoma a bit of Amplified Bible inapanuanga kidogo. Ati nasi inasema nini?
Nasi na tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana.
Na tujue, na tumjue na tukaendelea kumjua. Haleluya. Bwana asifiwe. Nini njui Ngai, Ngai endaga, no, ũrĩa Ngai endaga rĩ, no nĩguo twĩranaga. Are you sure unajua vile Mungu hutaka? Unajua tunajuanga kupatiana advice sana vile Mungu anataka. Lakini tunaamua ni kurudi, tuingie kwake, tutembee na yeye. Siku ya pili ya tatu we are free. Tuwe hai, tuko hai. Nasi tujue. Naam, tukaendelea kumjua Bwana. Haleluya. Tukaendelea kumjua Bwana. Si kujua mambo ya dunia, si kujua binadamu, si kujua vile dunia hujua, si kuelewa. Wamesoma, wamesoma, hakuna kitu hawajasoma. Wamesoma mpaka wamepeleka watu kwa mwezi huko. Wamesoma, hakuna jambo hawajasoma. Lakini hawakushindi wewe ambaye utajuana na Mungu. Haleluya. Hawawezi kukushinda wewe ambaye unajuana na Mungu, ambaye unatembea na Mungu. Praise the name of the Lord. There is something hawana ambaye wewe uko naye, kumjua huyo ambaye aliumba, huyo ambaye anajua kule mawimbi yake ameweka ya mvua dakika hii. I want to believe in those 3 days, tukikubali kumrudia, hakika hii mvua itanyesha ya ajabu. I want to believe. Wewe hebu jiangalieni hivyo tulivyo. Aliambia Abrahamu ni wangapi? Hata 10. Hivyo tulivyo tumerepresent nchi yote. Hapa tulivyo, tukikubali kumrudia bila mzaha. Haleluya. Tuondoeni kumkuwa na mzaha kwa Mungu Baba. At the end of the day, ukiwa na mzaha mbele ya Mungu, nani yako na hasara? Hadhara ni kuri. Haleluya. Mundu athiaga rĩngĩ ũgekora maũndũ nĩ mambararire, mambo kubwa kidogo, kwisha. Si umeondoka kwake? Yeye amekubariki ili aendelee na wewe, na wewe pia uendelee na kumuinua. Na ukiulizwa na watu nasema hata sielewi hii maneno yangu, maisha yangu sielewi imebadilika namna gani. Wacheni niwaelezee ukweli, ni Mungu. Hivyo ndiye yeye hutaka. Mimi sijui hata kwangu kaa hivi namna gani, kusema ukweli sielewi, ni Mungu. Bwana asifiwe. Naye the more unaendelea na kumuinua, naye the more anaendelea na kukuinua. Na ndipo uliona alikuwa akitembea na kina Abrahamu ambaye tunafundishwa kila siku kumhusu. Alikuwa akitoka from one glory to the other. Sio mali, sio jeshi la vita. Hakuwa na watu wengi wa kupigana vita. Wale walikuwa wamezaliwa huko ndio walienda na wanapigana na wafalme watano na wanashinda. Si tumesoma hapa juzi? Bwana asifiwe. Why? Because alikuwa akitembea katika sight ya Mungu saa yote. Na tunaambiwa ya kwamba alijua So tunaambiwa nini hapa? Nasi na tujue, naam, tukaendelea kumjua Bwana.
Na
Yes.
kutokea kwake ni yakini kama asubuhi,
Kutokea kwake ni yakini, ni yakini kama asubuhi. Haleluya. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi. Yeah, let us know him, recognize him. Hallelujah. The Lord, okay, let us be zealous, know the Lord, cherish him. He is going for is prepared and certain as the dawn. Is certain. Nima, ni uma, guka gwake, kuja kutenda, kuja ili mtembee na yeye na atende, ni hakiki. Haleluya. Kama vile asubuhi huwa ni hakika lazima itatokea. Haleluya. Ukijiwekelea kitandani, hakika wewe uelewa na wewe ujua, uko sure ya kwamba asubuhi itakuja, si ndio? Si wewe uko sure? Unalala na unajua for sure, si ati kutakaa usiku the whole time hakutakucha tena. Uko so sure ya kwamba asubuhi itafika. Kwa hivyo kuja kwake kwa wale ambaye wanamrudia ni hakika kama vile usubuhi huwa hakika itakuja. Amen. Bwana asifiwe. So tunaye hakikisho yake tukimrudia, na yeye atakuja kama vile kuna uhakika ya usubuhi kuja. Bwana asifiwe. Haleluya. So surely kutokwenda kwa Bwana hasara ni kwa nani? Bwana asifiwe. Ni wewe uko na hasara, sio mwingine. Sio pastor. No, because hii njia si ya mtu na ule mwingine. Hii njia ni yako na Mungu Baba. Sisi ukuja pamoja tuwekane nguvu. Haleluya. Sisi ukuja pamoja tuwekane nguvu. Na ndio akasema tuwe tukikutana mara nyingi ili tukawekane nguvu. Lakini ni nani hao wanakuja kuwekana nguvu? Ni wale wamemrudia Bwana. Na utaona kitu cha ajabu na kitu kitamu wakati ambapo kila mmoja amekuja na mmekuja pamoja kuwekana nguvu, na nyinyi nyote mmemrudia Bwana, na nyinyi nyote mnatembea na presence ya Bwana. Wewe imagine mkikutana pamoja, huo moto utakuwa namna gani? Bwana asifiwe. Huo moto utakuwa namna gani wakati wewe umemrudia, mimi nimemrudia? Nikija sina jambo nimebeba, I'm clean, natembea na presence ya Mungu Baba. Wewe tunakutana, wewe pia uko na presence ya Mungu Baba. Mwingine hivyo, mwingine hivyo, sikuja ndani. Okay, wakiambiana tu, ukipigana kelele, mkisengenyana, ukiwa na uchungu unakuja maombi. Don't do that. Hallelujah. Usifanye hivyo, maana hakuna jambo unapata. Unakuja na bado hakuna presence ya Mungu anatembea na wewe. Bwana asifiwe. Wacheni wana wa Bwana turudie Bwana. Amesema in 3 days deal done. Mambo yote iko shwari. Tutakuwa we shall live in his sight. Na anasema nini?
naye atatujilia kama mvua ya uvuli inyweshayo nchi,
Naye atatukujia kama nini? Kama mvua ya nini? The latter rain, isn't it?
kama mvua ya uvuli inyweshayo nchi.
Ehe. Bwana asifiwe. Kama mvua ya uvuli in the season. But in English inasema he will come like what? And he will come to us as the heavy rain, as the latter rain that waters the earth. We imagine Mungu akikujia hivyo, kama vile mvua unywesha nchi, kama hii tunangoja vile itanywesha. Wewe maisha yako amekukujia. Haleluya. Tutaanza kukuchunguza. Hai, oye oye. Hai. Kaya ile. Imenya akorea oye moto. Maodo make. Haleluya. Bwana asifiwe. Badala ya tatu tuone Mungu tutaanza kukuchunguza. Lakini ni Pia ning'ang'ane nimrudie bila kufikiria twice. Hata ukiona mtu anakuhenga, ondoka haraka haraka kwake. Tiga gũikara hau kũhĩngwo-inĩ. Toroka, ondoka haraka. Bwana asifiwe. Because wewe umemkasirikia tu, ushinde ukisema anafanya, ushinde ukisema amefanya nini. It won't help you. Haitasaidia hii relationship yako na Mungu. Haleluya. Usipoteze hii relationship yako na Mungu kwa ajili ya mwanadamu yeyote ambaye hupumua na mapua. No. Haleluya. Maana ona kile unapoteza. Kuhuishwa, kurudishwa vizuri, kubarikiwa, kutembea ukiwa katika presence yake, akunyeshewa na kama utanyeshewa na atakuja for sure. For sure kama vile usubuhi huja na mambo ya kukunyesheshea mambo ya ajabu kwa maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Na nishinde nimekulinganisha na wapi? Nishinde nimekulinganisha na huyo. Nilinganishe mimi relationship yangu na Mungu na kuwa tuko na wewe. Hakuna kitu kama hiyo. Kwehera na ihenya. Hello? Nitaondoka haraka sana. Maneno mimi nakusmailia tu na niende side ile ingine. Nikuache hivyo maana nimeelewa jambo moja. Ndingĩkũringithania na niĩ na ngwatanĩro yakwa na Ngai. Bwana asifiwe. Hallelujah. So Bwana wa Bwana Mungu anasema let us go back to him. It's high time. Kuna surety ya kuhuishwa, kuna surety ya kuundiwa maisha upya, kuna surety ya kuinuliwa upya, kuna surety ya kulindwa na kufichwa na yeye. Bwana asifiwe. Baraka za ajabu. Kwa sababu anasema nini namba 4?
Wũi, wee Efiraimu, ingĩgwĩka atĩa? Nawe Juda-rĩ, kaĩ ngũgwĩka atĩa? Nĩ ũndũ wega wanyu ũtariĩ ta itu rĩa rũcinĩ, na ta irera rĩrĩa rĩthiraga o gatene. Nĩkĩo ndĩmaicũhĩtie na tũnua twa anabii, ngakĩmoraga na ciugo cia kanua gakwa. Namo matuĩro maku marĩa ũtuĩrĩirwo-rĩ, matariĩ ta ũtheri ũrĩa mumĩru. Amu-rĩ, nĩ tha nyendaga, tiga igongona, na ũmenyo wa Ngai kũrĩ magongona ma gũcinwo. No nĩmagararire kĩrĩkanĩro gĩakwa o ta ũrĩa Adamu eekire, na magĩka ũguo-rĩ, nĩ kũgarũka mangarũkire. Itũũra rĩa Gileadi-rĩ, nĩ rĩa arĩa mamaramaraga, nĩrĩthũkĩtio nĩ thakame.
Bwana asifiwe. Soma Kiswahili.
E Efraimu, nikutendee nini?
Ehe. Nikutendee nini?
E Yuda, nikutendee nini?
Ehe. What shall I do with you? Oh Judah, what shall I do with you? Eh?
Kwa maana fadhili zenu ni kama wingu la asubuhi,
Fadhili zenu, upendo wenu, your love. Huh? Hallelujah. Towards God ni kama wingu la asubuhi. Endelea, yes.
na kama umande utowekao mapema.
Ni kama wingu na ni kama umande. Hallelujah. What shall I do for you? O Judah, what shall I do unto you? For your goodness is as morning cloud and as the early dew. Kama umande. Asubuhi umande, si tunauonanga umejaa umejaa. Unaona, ona gutirona, gutirona, ile tiguo gutiukira rimwe ukona, mtu ndarona nja. Kidogo hiyo jambo inaondoka, si ndio? Bwana asifiwe. Na anasema fadhili zetu ni yetu atiana gikuo fadhili.
Wega wega wanyu.
Wega nĩ ta kĩ?
Nĩ ũndũ wega wanyu ũtariĩ o ta itu rĩa rũcinĩ,
Itu rĩa rũcinĩ, wingu la asubuhi.
na ta irera rĩrĩa rĩthiraga o gatene.
Irera rĩgathiĩ rĩgacoka rĩkehera. Wega witũ kidogo, one day tu sasa hapa. Honi hapa sisi wote, si ndio? Tuko hapa mbele ya God, hakuna mengi tuko nayo hapa saa hii, si ndio? Haleluya. Alafu hata saa ingine mtu hajatoka hapa. Ameanza kuchukua tu bag, amebeba tena kiubaya tena ameanza kutembea nayo. Saa ingine huwa hivyo that fast. Si ati ni long. Saa ingine utaendeka tu mara moja. Ama pale nje, mtu mwingine hapa alikuwa salimianangi, hata mnapata naye mtani.
Ya Ngai. Na mũroka tũhoere mbura. How? Bwana asifiwe. Atasikia lakini atatimiza kweli? Katikati yetu hapa kuna wale amsalimianangi. No ũgathiĩ igũrũ kweli? Mena tu. Mena tu na ugage gwaku gũtiriũkaga gũtigarũrũkaga na kiubaya. Ehe, niĩ how? Na amri ya Yesu ni nini? Amri ya Yesu ni nini? Number one. Number one. Na umeanguka hiyo amri. Rahisi. Rahisi. Na hiyo umeanguka. Na unangoja tu akufufue maisha yako. Unangoja atende. Mnangoja mshikane hapa muombe. Mnashikana ikienda kushika mimi na hapa na brother Peter here in between here. Tunaangusha wale wengine. Because already hakuna tusinyitanite, tutire kindu kimwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Then we want to say we are good. Anasema nini? Ibrahim nikutendee nini? Yuda. Umesoma hapa. Soma Kiswahili.
Ee Yuda, nikutendee nini? Kwa maana fadhili zenu ni kama wingu la asubuhi
Asubuhi wingu kidogo.
na kama umande utowekao mapema.
Kidogo kwenda maneno kuisha. Tuendelee.
Kwa sababu hiyo nimewakatakata kwa vinywa vya manabii,
Na ndio unaona Bwana anakatakata, alitumana. Hapa Hosea anatumana. Jeremiah alikuwa ametumwa, Hosea anatumwa. Why? Because Bwana anaona yale mambo yako. Na imagine kinywa cha unabii kikifunuliwa. Unajua hiyo si nabii anaongea, ni Mungu anaongea. Bwana asifiwe. The moment amerelease ile neno, inaleta moto. Na hakuna choice because one, the moment Mungu anasema tumekataa. Kwanza siku hizi tumesema grace kwa wega wa Ngai ni niĩ ndĩ rungu rwa wega ona ndehia. Haleluya. Nani anakuambia? Unajua anaondoka tu. Roho lazima ataondoka. Bwana asifiwe. Kwa nini Paulo alikuwa anasema anakiri dhambi zake every day, every minute na anaokoka? Yes, alikuwa anatembea na roho. Ati kwa sababu hiyo nimewekata kata kwa vinywa vya manabii, yes,
nimewaua kwa maneno ya kinywa changu,
na kwa maneno ya kinywa chake. Tusicheze na maneno ya kinywa cha Mungu Baba. Kinamaliza. Hiyo neno ndio alinena kuwe na bado kuko. Na hiyo hiyo neno ndio atanena na italeta hatari kwa maisha yetu. Wana wa Bwana, turudieni Bwana. Tuondoeni kujua kwetu, tuondoeni hekima yetu, tuondoeni feelings. They won't help you. Amen. Tuendelee na hukumu.
na hukumu yangu itatokea kama mwanga.
Na hukumu, and the judgments are as light that goes forth. Hukumu yake inatokea kama mwanga. Kwa hivyo yeye akirelease hukumu inaenda mbele. Ile mwanga utoka, si asubuhi mwanga ukuja. Kuna mtu anaweza kufunika hiyo mwanga. Haleluya. Hata ukijaribu saa ingine utaweka curtains nyeusi nyeusi, but still ukiangalia bado utaona hiyo room iko na mwanga. Hakuna vile unaweza ifunika. And that's the same case. Hukumu yake ikitoka inaenda kama mwanga, nobody can stop it. Wana wa Bwana, turudieni Bwana. Tuacheni mzaha. Hallelujah. It's for our own good. Ni kwa ajili ya wema, ni kwa sababu yako. Ananena na wewe siku ya leo. Tuendelee namba 6.
Maana nataka fadhili wala si sadaka.
Anataka nini? For I desire and delight. Bwana asifiwe. Hallelujah. Sio vile mimi na wewe nataka. Anasema maana nataka fadhili wala si sadaka. Bwana asifiwe. Hebu soma kwa Kikuyu tena.
Amu-rĩ, nĩ tha nyendaga, tiga igongona.
Nĩ ndwĩendaga?
Nĩ tha nyendaga, tiga igongona. Tiga igongona.
Na ũmenyo wa Ngai kũrĩ magongona ma gũcinwo.
Hallelujah. Desire and delight, dutiful, steadfast love and goodness and sacrifice and the knowledge of an acquaintance with God. Bwana asifiwe. Hebu soma kwa Kiswahili.
Maana nataka fadhili wala si sadaka,
Fadhili, mercy, tha. Haleluya. Si sadaka. Kwa hivyo tunaweza toa sadaka, ujifunge, nimefunga, nimetoa. Unajua tumefurahi. Unajua kutoa sadaka huwa rahisi, that's the easiest way. Utafute kitu utoe. Uambiwe muende wapi uende, uende kwamba maombi wapi uende. Unajua unajitolea sadaka hizo zote. Bwana asifiwe. Lakini anasema ni nini umfurahisha zaidi? Ni gani hiyo inamfurahisha zaidi? Haleluya. Fadhili ama mercy kanadha. Bwana asifiwe. Na sio sadaka. Ni wangapi sisi wanadhana mwingine? How many? Ni aigana tukoragwo na tha mundu na ũrĩa ũngĩ. Ngumu. Hatigarwo cia ndũmbũranie. Haleluya. Tũrathumbũraga andũ. Na mercy, tha gũkĩra magongona, fadhili na nini ingine?
na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa.
Kumjua Mungu kuliko sadaka. Koguo na pesa pana ke na ke, hiyo sio ile inamfanyia inamfurahisha Bwana. Kujuana na Mungu. Bwana asifiwe. Kujuana na Mungu, hiyo ni jambo la muhimu zaidi. Enda kwake muombe, mwambie Baba Mungu wangu, natamani kukujua. Naomba Baba mimi nikujue. I don't know how. Mtu ambaye alikuwa anaitwa Solomon alielewa, akaitishwa hekima. Knowledge anasema tuombe. Understanding tuombe. Tutauke Mwathani, tumumenye, tugie na umenyo wa Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe. Sio rahisi, lakini ukitamani kumjua atajifunua kwako. Ukitamani kuelewa njia zake ataendelea na kukufunulia. Na ndio mtu saa ingine mwingine utasikia akisema shuhuda zake. Nikaendelea na kutafuta hivi, nikakaa chini nielewe na nijue hapo huenda namna gani, ningetaka kuelewa. Na unamwambia ukiwa una mean, si mchezo na sio mzaha. Ningetaka kuelewa, ningetaka kujua. Bwana asifiwe. Na si unaenda na nimewambia mara nyingi, usiombe Mungu vile umesikia mimi nikiomba. Usiombe Mungu kulingana na maneno ya ule mwingine vile anaongea. Hebu ongea na Mungu kutoka kwa moyo wako. Haleluya. Hata kama ni swali moja utamuuliza, hiyo imetosha. Amen. Bwana asifiwe. Hiyo imetosha. Bwana asifiwe. Kwa wale ambao Yesu aliponya, alikuwa akiuliza unataka nini? Mwingine anasema nataka kuona. Hakuwa baba hema mimi. Haleluya. Unatakaje? Nataka kuona. That's simple. So when unataka kuanza kutembea na huyu Mungu, anza kutembea na yeye kulingana na vile wewe unasikia unataka kujua. Morie kĩũria kuma ngoro yaku na thĩinĩ. Amen. Tiga gwetha ciugo iria ciarĩtio nĩ mũndũ ũngĩ. Naonanga mkisema this is a very good prayer. Ukipray hii ombi siku mbili tatu hivi uta Aria nake ũrĩa we ũrenda, ũrĩa ũraigua ngoro yaku ĩkĩenda kũmenya. Amen. Bwana asifiwe. Na akasema kumjua zaidi ya nini? Ni zaidi ya sadaka, si ndio? Kumjua ni zaidi ya sadaka. His knowledge. Nĩ tũhoei Mwathani ũmenyo wa kũmũmenya na gũtwarana nake. Hĩndĩ ĩrĩa arĩona wĩna nyota na hũta ya Ona. Si alituambia yule ambaye atakuwa na nyota atatupatia akunywe. Ukiwa na njaa atakushibisha. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ni wangapi? Unajua most of the time nimeona hatuendagi kutafuta Mungu kwa sababu ya jambo lingine. Sisi huenda kumtafuta nibarikiwe. Ni mambo yangu iende vizuri. Hallelujah. Mambo iendagi vizuri tu hivyo, ni umjue. Na yeye hakuna siku atakuacha. Hata kabla umuombe, anatuambia hata kabla tumuombe si anajua kile tunahitaji. Si ndivyo alituambia? Hata kabla hujaomba anajua mahitaji yako. Unapata tu amemwaga na huko amekupatia. Na huko umeomba, hata wewe mwenyewe unashtuka. But tuombe kumjua. That is what he wants. Bwana asifiwe. Hallelujah. Because surely once umejua huyu Mungu, ni ngumu sana uende kinyume na mapenzi yake. Ni ngumu sana urudi kule ametuambia leo tutoke. Ni hinya muno. Because unajua unamkasirisha. Umeanza kuelewa hapa nikianguka hii mtihani, ai Mungu wangu hata nisikia kesho. Nikimuita mimi hata nijibu. Nikiwa katika hatari mimi mkono wake sitauona. Kwa hivyo mimi heri nimjue Mungu, nisijue mambo mengine ya hii dunia. Bwana asifiwe. Yeye ndio hutupatia hekima hata ya kufanya mambo ya hii dunia. Haleluya. Bwana asifiwe. So anatuambia nini? Namba 7.
Lakini wao wamelivunja hilo agano kama Adamu.
Angalia. Tumevunja agano kama Adamu. Agano letu na Mungu tunalivunja kama vile Adamu alivunja. Hatusimami, hatutembei, hatukai kama mapenzi yake. Haleluya. Hata walipewa amri na wakakaa, Mungu alikuwa ushuka. Si Biblia inatuambia alikuwa mtembelea katika shamba la Edeni. Na wanachat, wanaongea, wanafurahiana. But this particular day aliposhuka Mungu anamuita, ai Adamu, uko? Nilijua unakuja nikajificha. Ai, kwani ushakula ile tunda? Because hallelujah, all of a sudden hajajificha. Huyo Mungu ambaye alikuwa ukuja na wanaongea na yeye. Wana have a fellowship together, wanafurahiana. This time amejificha. Koro au koro ugo thĩinĩ witũ. In the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. Tusivunje, tusikubali kurudi nyuma. Sababu amesema mvunja agano kama Adamu. Huko wameni,
Huko wamenitenda mambo ya hiana.
Bwana asifiwe. Treacherously, they dealt treacherously against me. Tunafanya mambo ambayo inamchukiza Bwana. Meto atia na Gikuyu. Mambo ya hiana, namba 7.
No nĩmagararire kĩrĩkanĩro gĩakwa o ta ũrĩa Adamu ekire, na magĩka ũguo-rĩ, nĩ kũgarũka magarũkire.
Faithless and treacherous with me. Bwana asifiwe. Faithless. Tunampinduka Bwana. Tunakosa kukaa kama vile anataka. May God help us.
Amen.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Wakati Bwana ananena nasi kuturudisha kwake, wacheni tukubali. Amen. Jichunguze wewe mwenyewe na ukubali kurudishwa kwake. Na nimekurudia tena. Hasara ni kwako. Haleluya. Na matunda ni kwako. Inategemea na vile utakubali kukaa na huyu Mungu na vile utakubali kutembea naye. Praise the name of the Lord. Sababu amesema, but like men they have transgressed the covenant, there have they dealt treacherously with me, faithlessly. Na mambo ambayo hayafai, hayafurahishi Bwana. Siku ya leo wana wa Bwana tumrudieni. Tumeanza asubuhi hapa tukaambiwa tuende kwa magoti, tuombe turudi kwake. Tukatalieni hapo. Bwana asifiwe. Katalia hapo, usikubali kuondolewa na yoyote yule na chochote kile, ama na mambo aina yoyote yale ambaye yako. Ni mengi yako, ni mengi mabaya yako, ni mengi mabaya yanaendelea. It's up to you. Bwana asifiwe. It's up to you. You know the problem is, mimi huona leo niko sawa, nimekula leo, I'm okay. Kesho nimeishi, nimefanya yale yote, nimefanya machukizo ya Bwana, niko okay. Pale Nimefanya niko okay. Siku ile mambo itakukuta mabaya, kuja kama saa hii tu leo, pa mara moja. Haleluya. Ukuja tu juu Mungu kupatia time. Umekosea, anangoja umrudie. Unakosea tena, unakosea tena. Then all of a sudden jambo inashuka ambayo wewe huko una expect. Haleluya. What is the point? Si tukatalie hapo. Wacha mtu akuone wewe ni mjinga pala. Haleluya. Katalia hapo. Wacha wakuchekelee. Huyu mjafala, huyu sijui huyu ana nini. Because they have all sorts of comments. Tena ucio yonokia hana wa atigana honokia cio. Good. Jita muhonoki ni wega tondu wamenya ndi muhonoki. Bwana asifiwe. But usije ukakuwa wa kupinduliwa. Maana ametuambia kwamba that we have dealt treacherously with him. Tumekataa kurudishwa nyuma tena. Bwana asifiwe. Haleluya. Tusivunje agano letu na Bwana kama Adamu alipovunja. Rekei tutigetikire. Namba 8. Gileadi.
Gileadi ni mji wa hao watendao maovu, wametiwa rangi ya damu. Na kama vile makundi ya wanyang'anyi wamwoteavyo mtu, ndivyo kundi la makuhani wauavyo katika njia ielekeao Shekem. Naam, wametenda mambo maovu sana.
Bwana asifiwe. Haleluya. Maovu. Maovu yanaendelea na kutendwa na yanatendwa. Na Bwana anaona. Because amesema as the troops of robbers. As the troop of robbers. Gilead a city of them that work iniquity and is polluted with blood. Damu. Mwathani kuona arona moko mena thakame. Kuharibu, kuua. Haleluya. Unajua wakati unaweza kuwa hujanyonga, hujaua physically. Lakini wakati umeua na umemaliza mtu wa mtoto wa kiroho, mtu ambaye ni mwokovu, surely mikono inaonekana ikiwa ni damu. Bwana anaona damu. Bwana asifiwe. Na kuna wale huua tu with all impunity, haonangi kitu kubwa, atatafuta tu huyo ambaye ni wa Mungu na atamuondoa katika njia ya Bwana. Na wewe ambaye ni wa Bwana unadanganywa na unaingiana na yale maneno, lakini Bwana anaona damu. Is polluted with blood. Na vikundi, makundi ya wanyang'anyi, wanani? Wanyang'anyi. Soma hii 9.
Kama vile makundi ya wanyang'anyi wamwoteavyo mtu,
Wamwoteavyo mtu.
ndivyo kundi la makuhani wauavyo katika njia ielekeayo Shekem.
Bwana asifiwe. Kundi ya makuhani, binadamu wana wa Mungu wengi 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 wamemalizwa na wametolewa katika njia za Bwana. Wengi wamemalizwa na wamewawa, na ni kuua, na wanangojewa kama vile unaona wezi wanyang'anyi wanangojea. Even today that's the way it is. Wana wa Bwana wamengojewa hivyo, ni kama wanyang'anyi. My people, I have, nenie. Yaani wache kuingia hapo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Apart from hao ambao tunaua, tunanyang'anya, tunachukua watu, bado still katikati yetu kuna wale bado huwa wanaotea gakihonoka ũguo wĩnako. Haleluya. Bwana asifiwe. Kakianza tu kuwa nikaa kanajua Mungu kidogo, ni wewe na yeye kama kundi la wanyang'anyi meotea. Mungu atuhurumie. Haleluya. Because hiyo mioyo ya Mungu mtu utaandikiwa vile hujaona. Hao watoto wa Mungu, whether ni mzee, whether ni mama, lakini huyo mtoto wa kiroho wa Mungu uko katika hatari wakati ambao umekaa umeotea. Makoigue Ndio. Bwana asifiwe. As troops of robbers lie in wait for a man, so the company of priests murder on the road towards Shechem. Yes, they commit felony and outrages. Bwana asifiwe. Haleluya. Wana wa Bwana, wacheni tuogope Bwana. Wacheni tuwe tukitetemeka mbele ya Mungu Baba. Wacha huo ukiogopa, hata wakati ambapo una deal na mwenzako, una deal na huyo mtu, una deal na huyo mwokovu. Fikiria vile Mungu anakuona. Haleluya. Fikiria Jehova Mungu anaona nini. Biblia yangu inaniambia jambo moja, ya kwamba wakati kamoja kamekubali kuingia katika ufalme wa Mungu, mbinguni huwa kuna nyamazwa. Haleluya. Na kunakuwa na hosana na haleluya, just because of one soul, one. One. Kamoja tu. Alafu bado wewe unakaotea kidogo, unarudi unaua, unakatoa katika njia ya Bwana. God help us. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacheni wana wa Bwana tuelewe nini tunaambiwa na Bwana siku ya leo. Tumrudieni bila mzaha. Tumuogopeni. Tutafuteni kumjua. Tutafuteni kumuelewa. Because at the end of the day, sio kuhusu mimi. Haleluya. Sio kuhusu mimi. Ni kuhusu yeye Jehova aishie milele na milele. Ni kuhusu yeye ambaye aliyesema kuwe na kukawa. Ni kuhusu yeye ambaye amesema for sure atakuja. Kama vile asubuhi huwa sure itaingia, atakuja. Atakuja akupate umefanya nini? Atakuja akupate umekaa vipi? Atakuja akupate umwambie nini? Because you will answer to him. Sio mwanadamu utampatia jibu, ni yeye. Haleluya. Tusiwe kiadamu style. Amesema tumekuwa kama Adamu. Hiyo na isiwe hivyo ndani yetu. Namba 10 inatuambia nini?
Nĩnyonete ũndũ mũthũku mũno nyũmba-inĩ ya Isiraeli, amu-rĩ, kũu nĩkuonekete ũmaraya thĩinĩ wa Efiraimu, o nake Isiraeli nĩ mũgwatie thahu.
Yes. Maraya. Ni muthahu.
Ningĩ we Juda-rĩ, nĩ gwathĩrĩrio wathĩrĩirio ihinda rĩa magetha, rĩrĩa ngacoka kũruta andũ akwa kũrĩa matũire marĩ atahe.
Ehe. Juda niwe mwathĩrĩrie magetha. No kũrĩa kwa Israeli. Haleluya. Nyumba ya Israeli kunaonekana kuna mabaya. Juda na Israeli walikuwa wameshagawanyishwa. Tukaangalia vizuri, tutasoma hiyo Biblia polepole tutaelewa. Israeli walikuwa wamebaki peke yao, Juda hivyo. Wakati ambapo wafalme walileta mushkil kidogo. Bwana asifiwe. So Juda ilibaki ikienda peke yake, Israeli peke yake. Sasa tunaona Bwana vile anaongea. Namba 8, hebu soma kwa Kiswahili.
Katika nyumba ya Israeli nimeona jambo bovu kabisa.
Bovu kabisa.
Huko uzinzi umeonekana katika Efraimu.
Uzinzi umeonekana katika Efraimu.
Israeli ametiwa unajisi.
Israeli amenajisiwa. Bwana asifiwe. Haleluya.
Ametiwa unajisi.
Sawa, ametiwa unajisi. Bwana asifiwe. So wana wa Mungu, jiulize unatembea vipi mbele ya Mungu Baba? Sababu Bwana anaona mambo yasiyofaa. Bovu kabisa. Uzinzi unaonekana katika Efraimu. Hata ni kutembea kwa njia ya Bwana, tukionana tu ni kama Mungu ni binadamu kama sisi. Mambo zingine tunafanya tukiona tu ni kama right, we are good, we are all right. It's not okay. Hiyo uzinzi sio okay. Wewe unaona ni kama okay. Nitaishi kama mwanadamu mwingine vile wanafanya, kwa hivyo mimi nitafanya. But mbele ya Mungu Baba sio okay. Uko mbali sana na yeye. Na bado unawika na bado unapiga kelele. Anasema Jehova ameona. I have seen a horrible thing in the house of Israel. Their harlotry and idolatry are found in Ephraim. Israel is defiled. Kuomba miungu, usharati. Bwana asifiwe. Wengine wanaingia kwa miungu, wengine ni usharati. And you think it's okay. Wewe uko sawa.
Anitendee. And we laugh about it. Hallelujah. Mungu ni yule yule aliyekuweko kwanza. Huyo Mungu ndio tuko na yeye. Hajabadilika na sisi. And it's okay for you to do what you're doing. You think God is okay with you. He's not. Kwa hivyo wakati ambapo unaona kunaenda vibaya, wakati unaona maisha yako inaenda ugumu, na una claim uko ndani ya Mungu, una claim umeokoka, una claim una profess nimeokoka. Surely Bwana anatuona vipi? Wale wengine nao ni miungu. Kuingia hapa na hapa hatuonangi ni kama kitu gumu. So hufikiri twice. Wengine tumeingia kwa mambo ambayo inafanywa huku nje, machinjo inachinjwa, manyama zinamwagwa huku na huku, kunywa damu, sisi ni wazee, sisi ni nini, sisi ni tribe fulani, tunaweza fanya hivi, watu wetu walikuwa wanafanya hivyo zamani, kwa hivyo tunaingiana na wao, na tusipoingiana na wao hatutaitwa wazae. I don't know kama Mungu aliumba wazae na nyama na mbuzi. I have no idea. No, I don't know. Maybe that's what he did. I don't know as per them. Na wewe ambao una claim wewe ni mwokovu unaingia pale mahali. May God have mercy on us. Then kesho tutakuja hapa tumulilie Jehova, tunakuomba. Na ule mlimwagia damu hamjamuuliza mmemwagia damu nani? Yaitwo thakame. Wamauga ni mwaita ni mwa cleanse. Waitĩra thakame. Nĩ wewe ũrĩa mwaitagĩra thakame. Umeshajiuliza hiyo damu mmemwaga hapo mmemwagia nani? You're raising up spirits and you're very happy. Ndĩ wa mũthuri ndĩ mũkũndũ kũna. Nĩngwaria ũmũthĩ. Ndĩ wa mwaki, ndĩ wa fire yana. Hiyo damu mmemwagia nani? Sababu sio Mungu aishie milele na milele. Then una claim you're under the blood of Jesus. Which one? Are you sure? Bwana anaona unajisi hii. Anaona haya maneno mabaya ambaye sisi tumeichukua ni sawa. Then we come here and cry to him. Tuiguĩre tha. Nĩegũkĩigua. Na mwĩtire ngai cianyu, mũcoke mũke mũmwĩte. Mwamwĩta arĩa metire ngai ciao rĩ, matigĩkiuga nĩ ngai ciao iretirwo nĩkĩo kũrathire ũrĩa kũrathire. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Atasema. Na ndio tunaomba anatuambia nimesikia. But still there is something that is not going to allow to go on. Mpaka tumjue yeye kweli ni Mungu. Bwana asifiwe. Mpaka tuelewe he is the God sovereign. Tuache kuenenda kama Adam vile alianguka mtihani. Bwana asifiwe. It's a serious thing, it's not a joke. Hallelujah. Sio joke. Tujiulizeni ni nini inaendelea. Turudieni Bwana. Aliambia baba Abraham 10. Kwa hivyo victory, tukiwa victory tukirudi, wewe ambao ulikuwa umeenda umeondoka, rudi haraka. Haleluya. Macio rekete regana namo. Haleluya. Mĩhĩtwa ũrĩa ũrehĩtĩtio regana nayo. Uga mĩhĩtwa baba nĩ ndamĩrega ndehera. Rudi kwa Bwana. Haleluya. Viapo ambavyo ulikuwa umeapishwa, kataa haraka. Umeshaapishwa na unajua umeapishwa. Kuna wengine waliapishwa hata katika familia, walizaliwa viapo fulani wakakulishwa, bado huwa wanafuatwa nazo. Hiyo Bwana anasema anaona idolatry. Tukataeni nayo. Tukija wakati tutapatana hapo tushikane, tutashake inchi. But as long as mchanganyiko, tuko mchanganyiko, Bwana akija anaona pande hii giza, pande hii. Hata tukishinda tukiitana, ni kazi ya bure. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mtanipenda ni kwa sababu lazima niongee vile Bwana anataka niongee. Hallelujah. Nikitoka hapa mimi ni Mama Kinyua huko nyumbani nikiruga ngima. But here I'm speaking thus says the Lord. Bwana asifiwe. Thus says the Lord. Tumrudie. Bwana asifiwe. Kwa sababu anasema kwa Yuda, Yuda anaambiwa nini?
Tena e Yuda,
Yuda anaongeleshwa.
wewe umeandikiwa mavuno.
Yuda ako na promise ya mavuno. Yule ambaye amekaa vema
Nitakapowarudisha wafungwa wa watu wangu.
Hapo nitakapowarudisha wafungwa wa watu wangu. When I return the captivity of my people, kunaye harvest for the Judah. Wana wa Bwana, tuacheni Bwana aweze kutubariki. Amen. Tupatieni nafasi. Baba anataka kuringa na wewe. Baba anataka kuitwa Mungu. Baba angetaka kusikia akisifiwa, akiabudiwa, akitukuzwa. Hallelujah. Bwana asifiwe. Because the promise is there. Na pale mwanzo wamesema second day and the third day things will be good. Kwa sababu tumeambiwa come and return unto the Lord, for he has torn and he will heal. He has smitten and he will bind us up. After 2 days he will revive us. In the third day he will raise us up, and we shall live in his sight. Then shall we know, if we follow on to know the Lord. His going forth is prepared as the morning, and he shall come unto us as the rain, and as the latter and the former rain unto the earth. He will come, he will come. Second, third day, anahuisha, anapisha, anatengeneza. Third day, anafanya. Bwana asifiwe. Hallelujah. For sure he will do it. Reke tweherere maundu macio. Soma na Kikuyu 1, 2 and 3. Wega kiugo kiu andũ maigue. Mũgĩkũyũ aigue Mũngiriki.
Ũkani tũcokerere Jehova, amu nĩatihanganĩtie na nĩarĩcoka gũtũhonia.
Tucokerere Jehova. Nĩwe ũgũcoka gũtũhonia.
Ningĩ nĩahũranganĩte na no arĩcoka gũtuoha nguraro.
Nĩegũtuoha nguraro.
Namo matukũ merĩ mathira-rĩ, nĩagatũriũkia.
Merĩ nĩokĩte kũriũkia.
Mũthenya wa ĩtatũ agagĩtũũkĩria,
Mũthenya wa gatatũ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ magũrũ wega tũkĩrĩte
na tũgatũũra muoyo mbere yake.
mbere yake, tũtũrage hau tũroraga mawega make.
Kĩrekei tũmenye Jehova,
Bwana asifiwe. Tũrerwo twĩtĩkĩra gũcoka tũreke tu tũmenye ũ Jehova. Yes,
kĩrekei tũmenye Jehova na tũrũmanĩrĩrie kũmenyana nake.
kĩrekei tũmenye Jehova na to tũmenye o hĩndĩ ĩyo mũthenya wa gatatũ tũrũmanĩrĩrie, gũtirĩ gũ stop. Amen. Yes.
We-rĩ,
Werĩ
kumagara gwake nĩ gwa kwĩhokwo o ta ũrĩa gũũka kwa rũcinĩ kũrĩ gwa kwĩhokeka.
kumagara gwake, gũka gwake o maoma nĩ gũkwĩhokeka, nĩ gwa kwĩhokeka, nĩ aroka gwĩka.
Na nĩagoka harĩ ithuĩ ta mbura, o ta mbura ya gũkũria irio ĩrĩa ĩkagĩra thĩ maĩ.
Bwana asifiwe. Haleluya. O ta mbura ũrĩa ĩgũka. Haleluya. Bwana asifiwe. Rekei twĩtĩkĩrie oke tondũ nĩ gũka aroka. Twamwĩhe namba Swahili 1, 2 and 3.
Njooni tumrudie Bwana,
Njooni tumrudie Bwana.
maana yeye amerarua
Yeye ndiye alikuwa amerarua.
na yeye atatuponya.
Na ni nani anaponya? Yeye. Yes.
Yeye amepiga
Yeye alipiga
na yeye atafunga jeraha zetu.
na ni yeye anakuja kufunga jeraha. Haleluya. Kuumia umeumia, lakini yeye mwenyewe anakuja kufunga hizo jeraha. Yes.
Baada ya siku mbili atatufufua.
After 2 days yeye mwenyewe anakuja kufufua. Haleluya. And I want to believe for sure katika jina la Yesu Kristo, after those 2 days, mawe wona wanyiha na nyenyihe, in 2 days anakuja kufufua. Bwana asifiwe. Tutarudi hapa na shuhuda za matendo ya Bwana. Yes, endelea.
Siku ya tatu atatuinua,
Siku ya tatu anafanya nini? Siku ya tatu anafanya nini? Siku ya tatu anafanya nini? Yes.
nasi tutaishi mbele zake.
Lakini akikuinua we usijaribu kutoka tena. Amen. Usijaribu. Wacha tuwe tukitembea tukiwa katika presence yake 24/7. Amen. Yes.
Nasi na tujue, naam,
Na tujue for sure, yes.
tukaendelee kumjua Bwana.
Tuendelee tukimjua, kwa sababu amesema Bwana. Hiyo ndio ile sadaka anataka kwetu. Tuendelee.
Kutokea kwake ni hakiki kama asubuhi,
Hakiki oma tarushini, kumjua ni hakiki. Amen. Kutoka kuja kwake ni hakiki. The third day. Endelea. Thank you Jesus.
naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyweshayo nchi.
Anatujilia kama mvua vile unywesha. Kwa hivyo wewe imagine vile atakuwa ametunywesha na kuja kwake. Whichever way kile atakuja kutenda mimi sijui, but I am sure tutaiona, whereby hautakosa kujua niokete. Utakuwa uko sure amenijilia. Mimi nimeiona hiyo mvua kwa maisha yangu. Bwana asifiwe. Tuendelee. Imeisha. Bwana asifiwe. Haleluya. So wana wa Mungu, mimi sina nobele lingine, hiyo ilikuwa ni message yake kwako. Sijui kama umeipokelea ama umekuwa wa kufikiria mara mbili. Mimi kwangu nimejishikia. And I'm believing in the third day. Monday, Tuesday, Wednesday ndio kaa ndina wira. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Mimi kwangu nimeshika. Sijui kama wewe umeshika. Sijui kama wewe umepokea. Haleluya. And may it be so. Katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja wetu pasiwe hata mmoja amewachwa. In the mighty name of Jesus Christ, may God bless you all.